Leo sisi mwalimu wetu anatuangusha sana. Mwalimu anatuangusha sehemu moja. Mwalimu namna ambavyo squad yake anatoka nayo. Sawa. Mechi aliyocheza Zanzibar, kikosi chake alichoanza nacho ambacho fullback ya kulia ilikuwa ya Okwasi, timu ilikuwa inaanza vizuri. Angeweza kuanza na mpango kazi ule ule wa Zanzibar. Akabadilisha tu kwamba Mudasiri leo una adhabu, angeanza Duke Oga Abuya na maisha ya mpira angeenda vizuri na mechi ilikuwa ya kwetu. Kilichotuhukumu mwalimu kaanza na Isa ambaye alikuwa kamaliza mchezo vibaya. Yaani kaacha alianza mchezo vizuri, kamchukua aliyemaliza mchezo vibaya mchezo ulioisha, kaja kamwanzisha. Watu wote tulio kama jukwani tumeangalia squad yetu tukaona kabisa hapa mwalimu ameanza na fullback Isa, sio beki mbovu elewa, ila amemaliza mechi ya mwisho vibaya. Na leo ni siku tatu tu, anzisha booster, ona sababu alofanya, kamwingiza yao tu, timu imetulia, watu wanashambulia, wamerudisha magoli na bado tumetengeneza nafasi nyingi kuliko Simba. Sisi hawa wetu sisi tunaongoza kwa alama hizi, sisi ndio mabingwa wa nchi hii mara tano mfululizo.
Kwa maana hiyo
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
kusema kwamba mwalimu sababu zake zilikuwa hataki kumlipa hizi.
Issue sio chaguo lake la kwanza la kikosi chake cha kwanza ndio kimetuangusha sisi kwa down. Hawa kamkumbe kamkumbe, sisi sio watu wa kuumana nao. Eti hivyo umeona Simba baada ya pasi kuingia Yanga huko. Simba wote wamekaa nyuma, kupasiana hawawezi, kukimbia hawawezi, wanaachia nafasi. Dube kakosa goli uje la tatu mwenyewe Dube golini. Okelo kakosa goli mwenyewe golini. Chance hivi penalti yenyewe sisi tumekosa.
Ya
Wewe ile nani ile?
ya
Achana basi. Wewe tunaona basi. Ya kwetu hujaona. Kwetu hujaona.
Nimeona.
Ipi? Hebu hujaona? Hebu kachukua mali hujaona? Kwamba ule beki wao kamkamata kabisa. Hujaona?
Njoo njoo njoo. Mimi huko naye nafika dakika 2 twende kwa Mandala pale chapa.
Ambaye sio tu tunaweza kuchukua ubingwa hata kombe ile la shirikisho. Tuna timu nzuri kuliko Simba, kuliko timu yote nchini.
Kuna moment moja ambayo ilitokea Clatous Chota Chama na meneja Walter Harrison. Hilo unaizungumziaje?
Nimependa mwalimu yule meneja wetu yule ni Yanga Afrika. Hapo sisi tunataka watu Yanga Afrika, hataki watu kamkumbe kamkumbe. Mwanamume ndo kama yule, muda wote uko mchezoni, yule ndo meneja bora kwa kutokea kwenye ligi. Na wenye wivu jinyongeni. Nimemuona Jemedari Saidi ana yani, unajua kwa nikwambie,
Unaamua kufunguka.
si mimi sio mchoyo wa kufunguka, sina kukaa na kinyongo siwezi.
Wewe unalo. Unakoromeka.
Kama ambavyo naweza nikakwambia wewe mwandishi bora, tafuta laptop bora kwa ukienda kwa mwanangu pale unatafuta laptop, tafuta laptop bora kwa Mr. Computer.
Wanapita hapa wewe.
Tafuta Mr. Computer.
Haya huko.
Huyo mtu hatari. Nisikilize sasa.
Sikiliza.
Wewe nisikilize, mimi naongea.
Nakusikia godi.
Mwambieni Jemedari Saidi, sisi Yanga tulimnyima ajira sisi, na hatopata mpaka aende leo abadani asirani. Yaani Jemedari Saidi, wewe endelea kuichukia Yanga na ajira Yanga upati milele, yaani milele.
Bwana anatafuta
Umemchukia kila mtu wa Yanga, hadi Yanga yenyewe unaichukia, tuchukie, lakini Yanga ajira upati. Na siku akiajiriwa Yanga yule, tunauana wenyewe kwa wenyewe pale ndani, ajira upati Yanga.
siku
Mimi ndio nakwambia bedi Yanga, Jemedari injinia siku hiyo anakula milanzi ya uso, yaani hutoamini.
injinia akiamua kuna
Amwajiri Jemedari Saidi kitengo gani? Labda akazoe mavi, labda akazoe mavi, lakini Yanga hatuwezi kumwajiri Jemedari Saidi kwa sababu ana chuki, ana vinyongo. Wewe Walter Alisoni akosea nini? Uwanja hujauona kama uwanja umezingua pande ule? Libasse wenyewe second half kashindwa kuenjoy ball. Libasse huwa anaenjoy ball, ana dribble, ana good dribbling, kashindwa kuenjoy ball, uwanja mbovu kule. Uongo. Sasa ulichokuona tata jana nini? Viwanja hivi vinataka virekebishe, lakini injinia, kama utapenda huu uwanja uendelee kuwa na huu uwanja wetu wa nyumbani na ile nyumba pale, ile nyumba tuliokuwa tunabadilisha nguo, na ile nyumba iwe nyumba ya Yanga.
hivi Faini inaonekana mmezoea.
Ah, sio shida zetu. Muhimu Yanga wananchi wapate furaha na sisi tunarudi nyumbani tunalala. Wewe.
Goli mbili nikimtangulia mimi huyu goli mbili. Mimi.